Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi ya leo umeweza kuamka ukiwa salama, Mungu akiwa amekubariki na uhai. Basi huwa nakuomba na kukuulizia ya kwamba uwe unamtolea shukurani kila siku, maana huo uhai kuna mwenye anaung'ang'ania na alikuwa anaung'ang'ania sana na bado hayupo katika hii dunia. Basi shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huo uhai, maana ameweza kukuonea neema zake, akaweza kukuamsha ukiwa na huo uhai, hata kama unaweza kuwa unaumwa na mwili, unaweza kuwa umeamka ukiwa katika kitanda cha hospitali, lakini Mungu ameweza kukuamsha ukiwa na uhai hata kama mwili uko na changamoto zake. Basi ni wiki lingine ambalo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva kuanzia leo. Wiki yote ni yeye atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Naam, mpenzi mtazamaji, na kusabai tena mara nyingine nikiwa na matumaini kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe, amekulinda na ameweza kukuongoza hizo siku zote ambapo tumekuwa pamoja. Basi ningependa kukualika tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu, kipindi cha baraka ambacho neno la Mungu linatulisha kila wakati, na najua ya kwamba Mungu atazidi kutubariki. Basi kabla sijalisoma neno la Mungu, na tukaweze kuomba. Baba na Mungu wetu, kushukuru, tusema asante. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako na kuomba Bwana Mfalme ukatubariki. Na tunakuuliza Bwana Mfalme kwa mapenzi yako katuongoze katika neno lako, ili kwamba Bwana Mfalme tukiona baraka zako zikienda ndani ya maisha yetu, tukushukuru na kusema asante kwa sababu wewe ni Bwana. Utuongoze kila wakati na utuneemishe kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Hagai mlango ni ule wa kwanza mstari wa 14, na mtumaini langu kwamba tutabarikiwa pamoja. Neno la Mungu lasema hivi: Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Mpenzi mtazamaji, huu ni ule wakati ambapo Mungu alikuwa anaona watu wakitenda mambo kulingana na njia zao, na watu walikuwa tu wanakaa na kuwakisherekea katika manyumba yao, na anasa zilikuwa nyingi, na hawakuwa wanajali hata kazi ya Mungu na hata makao ya Mungu na makazi yake. Na ndiposa Mungu akanena na Hagai, na Hagai akaongea na wao, na neno la Mungu limesema ya kwamba mstari wa 14, Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na roho ya Yoshua. Kwa nini aliamsha roho zao? Kwa sababu walikuwa wameacha zile njia ya Mungu na walikuwa hawashughuliki na yale mambo ambayo Mungu alikuwa anayaona yakiwa mema. Huenda kuna roho ambayo imelala ndani yako na Mungu anahitaji. Huenda kuna roho ambayo imelala ndani ya maisha yako na pasipo kuamshwa na nguvu zake Mwenyezi Mungu hawezi kujiamsha. Mpenzi mtazamaji, pengine mwanzoni ulikuwa unatenda mambo mema, pengine mwanzoni ulikuwa unatembea katika uwepo na neema zake Mwenyezi Mungu. Na asubuhi ya leo ningependa ujue ya kwamba kile ambacho kimelala ndani ya maisha yako, Mungu pia ako na uwezo wa kuweza kukiamsha na kuweza kuendelea ili ukaweze kumtukuza Mungu katika hali zote. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa uelewe ya kwamba shetani ni mdanganyifu, na shetani huwa anasukuma watu wa Mungu katika kona ili kwamba ama pembeni, ili kwamba wasije wakafanya ile kazi ya Mungu, kwa sababu tunaanza kuona ya kwamba watu walikuwa wamelala, hawakuwa wanashughulika Walikuwa wanaketi katika manyumba yao wakiwa wanawatulia, lakini roho zao pengine zilikuwa zimelala. Na ndiposa neno la Mungu katika ile mstari wa 14 inasema, na Mungu akaamsha roho zao, akaamsha ile roho ili kwamba akaweze kufanya ile kazi ya Mungu, ili kwamba akaweze kuona ya kwamba kuna faa katika makazi ya Mungu kuweze kuwa vizuri. Pengine kuna mambo ambayo ulikuwa unatekeleza katika nyumba ya Mungu, pengine kuna mambo ambayo ulikuwa unasaidia wengine na umeacha. Mpenzi mtazamaji, ningependa kukutia moyo na kukuamsha ili kwamba ukaweze kuamshwa hiyo roho yako, ili ukaweze kumtukuza Mungu, ili ukaweze kuona mambo mema yakitendeka ndani ya maisha yako. Mpenzi mtazamaji, pengine yale mambo ambayo ulikuwa unatenda mazuri yamelala katika maisha yako na huyatendi tena. Ningependa uamke na ujiulize, je, ni mambo gani ambayo pengine shetani ameyafunga ndani ya maisha yangu? Ni mambo gani ambayo shetani anataka nizimie? Ningependa ujiulize maswali kama hayo, na ningependa uamke ili kwamba Mungu akiamsha hiyo roho usije ukalala tena, uzidi kuamka na uzidi kung'aa, kwa sababu Mungu yuwa tujali na Mungu yuwasimamisha ile huduma ambayo ameweka ndani ya maisha yetu. Mpenzi mtazamaji, simama imara, mlilie Mungu, kwa sababu ile roho kama imelala, pasipo kumwita Mungu haiwezi amshwa, pasipo kujirudi tena na kujua ya kwamba Mungu anakuhitaji, pasipo kujua ya kwamba Mungu anakujali na anakuona na anajua ya kwamba kile ambacho kimelala, umlilie Mungu ili kwamba akaamshe. Kuna mambo mengi pengine mazuri ambayo ulikuwa unatenda, lakini sasa tazama yamelala ndani ya maisha yako. Uulize Mungu, ni kitu gani haswa kimelala ndani ya maisha yangu, ili kwamba Mungu akakiweza kukiamsha, ili ukaweze kutekeleza yale ambayo unakusudia na yale ambayo unaona yanawezekana ndani ya maisha yako na yale ambayo pia yawezekani. Umwambie Mungu, nataka nguvu zako, nataka uamshe ile roho, nataka uamshe kile ambacho kimelala, nataka uamshe kile ambacho shetani kimekifunga na akakizika, ili kwamba Mungu akiwa juu mbinguni aweze kuona unasimama tena na unaamshwa ile roho ambayo imelala ya kutenda mazuri, ili kwamba ukaweze amsha hiyo roho na ili kwamba ukaweze kuona Mungu anatenda kazi njema ndani ya maisha yako. Bwana akubariki na Bwana akuongoze kwa yote ambayo yako mbele yako, na tuendapo kuanza wiki hii useme ya kwamba kilicholala Mungu atakiamsha katika jina la Yesu Kristo. Na kilicholala najua ya kwamba Mungu ni mwaminifu na ataenda kukiamsha, kwa sababu ni maombi yangu kwamba kile ambacho ni kizuri na yale matendo yale mazuri ambayo ulikuwa unayafanya na ukayaacha, ndio yale ambayo Mungu ataka kuamsha, ili kwamba ukaweze kumtukuza Mungu, ukaweze simama na ukaweze kuona baraka zake Mwenyezi Mungu zikitua ndani ya maisha yako, na katika hali hiyo utaweza pia kusaidia wengine na utaweza kuona mambo yanaenda vizuri na Mungu atazidi kutubariki. Hivyo basi Bwana akubariki na akuongoze mtazamaji, na ili kwamba ukaweze kuona baraka zake tuendapo kuendelea neno la Mungu. Bwana akubariki na akuongoze na abariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru, tasema asante Mwokozi kwa sababu ya neno lako. Tumeona kwamba uliweza kuamsha roho za watumishi wako, na Bwana mfalme watu wako wakaweza kutenda kazi katika nyumba yako. Bwana mfalme, na kuomba kwa mtazamaji ili kwamba yale mambo mazuri alikuwa anayatenda, yale ambayo Bwana shetani ameyakomesha na yale shetani ambayo amefanya yalale, katika jina la Yesu Kristo ninamwombea ili kwamba Bwana mfalme akaweze kuona baraka zako, ukaweze amsha utukufu wako ndani ya watu wako, ukaweze amsha yale mambo ambayo tunayatarajia yawe mema ndani ya watu wako. Bwana, saidia watu wako na walinde na waongoze, ili kwamba Bwana mfalme wakiona nguvu zako zikizidi kutendeka kupitia kipindi hichi, tutakushukuru na kusema asante. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze kwa hali zote, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Bwana akubariki na akuongoze. Hiyo kesho tukutane tena tukazidi kubarikiwa. Amina.
Mtazamaji wangu, ni kweli kabisa ile neno ambalo mtumishi wa Mungu ameweza kutuletea, umeweza kujifundisha Kitu. Mungu ataweza kuamsha kilicholala. Ni maombi yangu ya kwamba kile ambacho katika maisha yako kimeweza kuwa kimelala, Mungu akaweze kuamsha. Kama ni kazi ambayo ulikuwa unatafuta, kama ni maombi ulikuwa unaomba kwa sababu ya familia yako, ulikuwa unaona ndoa yako iko na changamoto fulani, ulikuwa unapitia yale magumu ambayo umekuwa ukipitia, Mungu ataweza kuamsha kilichokuwa kimelala. Endelea na kumtegemea ukijua ya kwamba bado Mungu yuko pamoja nawe, hata kama unalia ni kwa sababu ya kuachwa na mtu wako yule ambaye ulikuwa karibu naye sana, na bado unalia, unauliza ni kwa sababu gani? Mungu ako na kusudi njema juu yako. Yale mengine ambayo unaweza kuwa unapitia, Mungu bado anakukumbuka na Mungu anakujua kama mtoto wake na ataweza kukutendea. Endelea na kuamini ukijua ataweza kuamsha kilichokuwa kimelala. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweza kukutangulia katika kila kazi. Mungu akaweza kukuongoza na akaweza kuwa pamoja nawe. Neema yake ikakutoshe. Bye bye.